So kitu kingine ambacho nataka nikiaddress hapa, sababu mlipuko ni mkubwa sana kuhusu feedback, nani wameimba vibaya, mmetuaibisha na nini. Wakati tunasemaga mziki unategemeana, sisi tunategemea media, media zinatutegemea sisi for content. Wasanii tunawategemea nyie mashabiki, na vivyo tunategemea watu ambao wanasambaza miziki yetu, tunategemea digital platform, unaona, kwa sababu sasa hivi mziki is mostly digital. Vile vile tunategemea serikali iweze kuweka miundombinu ambayo inasababisha sisi tuweze kufanya business kirafiki zaidi na kifaida zaidi. So tunategemea serikali at the same time. Umeelewa? So na vile vile tunatarajia miundombinu yenyewe ndio hizo kama local tuzo au kwa kuna tunapata incentives kuna kufanya baadhi ya vitu, tukitaka kushoot kwenye locations za kitalii tu tunapata vibali kirahisi. Yaani vitu ni vingi sana ambavyo serikali inaweza kana sasa upande wake, lakini na mashabiki wetu sisi, ukiondoa timu ambazo wanazisupport so to speak, hata hao wenyewe hawasupport ile yenyewe, kwa sababu you supposed to buy our music, you supposed to listen, to click, to share na vitu kama hivyo. Yaani kunakuta kuna watu wengine wanaspend muda mwingi zaidi kuponda wasanii wasiowapenda kuliko kujiinvest na kuwasupport wasanii wanaopenda wao. Utasikia, "Wakazi hujui kitu, unaimba nini? Una hit song." Yani that's what mtu yuko invest, baadaye achukue huo muda na hiyo nafasi na hilo bando push nyimbo ya msanii wake, anunue bidhaa za msanii wake. Sasa yeye unakuta ananiponda mimi hivyo. Mimi wasanii wangu, washabiki wangu wanaonikubali kabisa wananunua t-shirt, wananunua CD nikitoa na wanatumia WhatsApp. Alafu nikitoka hapo na nikitoa nyimbo wana share, wanasikiliza, wana enjoy, wananiuliza maswali private, wengine in public. Yani tuna community yetu, kwa hiyo hatulali njaa, unaona, kwa sababu watu wetu wana support ukweli. Nyie mnaacha kusupport. You have to support your people. Now a lot of people been complaining kwamba hivi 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 na hivi, lakini tufanyaje sasa jamani, wasanii wetu waweze kuwa wana perform vizuri kwenye hizo show? Wasanii wenu wapi? Yaani hao ambao walienda wakafanya wastani ndo wasanii wenu peke yenu? Kwa nini hizo fursa zisianze kutoka kwa wasanii wengine ambao wanaweza? Kwa sababu Tanzania watu wanaweza kuperform live ya level ya juu. Je, tulikuwa tunanadi nini? Tunanadi Bongo Flava genre au muziki wa Tanzania? Kwa sababu one of the biggest disappointment niliyoiona mimi ni kwamba waliotuwakilisha pale wote wanaimba wimbo muziki wa aina moja, yani all of them, wakati Tanzania is so rich with different music genres, subgenres na nini. Yani kwa mfano, of course ingawa Diamond aliimba kidogo kisingeli, lakini kwa nini hakukuwa na representation ya singeli? No, no. Kwa nini hakukuwa na R&B soul? Kwa sababu kuna watu wanapiga R&B soul ile yenyewe. Kwa nini hakukuwa na representation ya hip hop? Na usiseme hip hop haina hit songs, sababu Darasa anafanya ana hits nyingi.